Naitwa Josphat Biwott, Deputy County Commissioner wa Wajir South. Ya, kuna gari aina ya Land Cruiser ilikuwa inatoka upande wa Kerile kuja Wajir Town kupiga katikati pale inaitwa Erka katikati ya Handaki East na Handaki South locations eh. Yeah, we suspect ni kama ilipitia IED na hiyo gari ikalipuliwa. Ndani kulikuwa na watu wanne, wanaume watatu na mama moja, na wote walikufa. Yeah, so as we speak now watu wa KDF na askari yetu ya polisi kutoka Kerile wako kwa site. Yeah.
Kidogo tu ukijaribu kutueleza tu, ushatueleza ya kwamba kuna Land Cruiser ambayo imekanyaga IED ikalipuka. Kwa bahati mbaya ajali ukatueleza ya kwamba watu wanne ndio wamekufa. So kuna uwezekano wakazi wa sehemu hilo kwa njia moja ama nyingine wanajaribu kuishi kwa hofu, kwa sababu si kitu ambayo walikuwa wanatarajia itendeke. Sasa wewe kama msemaji wa serikali ukiwa unajaribu kuwakilisha serikali kuu, unajaribu kuwaeleza nini wakaazi, kwa sababu hasa tukiwa tumejaribu kuwasiliana na hawa dakika fupi iliyopita, walikuwa wametueleza ya kwamba wanaishi kwa hofu kwa sababu hawakukuwa wanatarajia tukio kama hili.
Yeah, ni kweli ndugu yangu, kwa sababu Wajir South ijawahi kuwa na kitu kama hiyo for a very long time.
Naam.
Yeah, tumeongea na wananchi na chiefs na assistant chiefs pamoja na wazee wetu wa nyumba kumi. Yeah, tumeambia hao kwamba wawe very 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 attentive saa hizi, waangalie kabisa wale watu wageni wanakuja, watueleze ni watu aina gani hiyo, kwa sababu Wajir South wamekuwa very peaceful, kwa sababu wananchi wenyewe wamekuwa wakiangalia, wakiona mgeni wanafuatilia kwa umakini, anatoka wapi, anaenda wapi.
Ni kweli.
Lakini saa hii ni hii mambo ya kiangazi ndio umeteka advantage. Naona tumepata wageni wengi sana kutoka upande wa East wanaleta ng'ombe kwa sababu nyasi na maji iko upande wetu.
Ni kweli.
So hiyo ndio imetuletea confusion kabisa.
Position ya serikali pengine ukijaribu kutueleza, kwa sababu ushatueleza ya kwamba tayari mshatuma maaskari washike doria sehemu ambaye pengine hiyo tukio imetokea, lakini kwa niaba ya serikali unajaribu kutueleza nini ama utawapa wasia aina gani wananchi kwa jumla? Kwa sababu ushatueleza kuna wale kwa sababu ya kame walikuwa wamehamia upande yako kwa sababu ya kutafuta maji na malisho.
Yeah. So nimeeleza kwa mfano sasa, ukiangalia hiyo Land Cruiser hapo asubuhi magari zilikuwa zimepita eh?
Ni kweli.
Yeah, magari zilikuwa zimepita Probox mingi sana. Lakini wakati waliona naona ni kama watu walikuwa wanaongojea tu hiyo Land Cruiser, walikuwa wanadhania ni ya polisi kwa sababu ni green Land Cruiser, lazima walikuwa wanadhania ni ya polisi ndio wakaweka hiyo.
Ni kweli.
Naona tukiangalia kwa umakini kabisa, so inaonyesha kwamba hao watu wako karibu na hawa tu. So tunaomba wananchi, kwa sababu wameteka advantage. Naona pale wamefanya hiyo Erka ni katikati ya Wajir East na Wajir South. Yeah. So wamechukua advantage tu. Tumeomba wananchi kabisa kwa umakini, aswa wa chiefs na assistant chiefs wawe waangalifu kabisa. Tunataka tuangalie ni nani yako nani hii njia yetu. Sasa Kerile Wajir road is a security road kwa upande wetu, huwa tunaangalia kwa umakini sasa. Mpaka sasa itabidi tumejipanga kwamba patrol tunaanza immediately from now. Hata wale askari wako kwa site kutoka Kerile saa hizi mpaka Wajir town, tumechukua ushukani kuangalia kwamba wakati magari inapita ni magari aina gani, alafu tumekaa na wananchi watuangalilie kabisa, wakiona watu wageni watu alert immediately kupitia kwa chief na assistant chief.